Naam, ukiingiziwa muhogo kwenye kitumbua na ukafanyiwa mambo haya matano, jiandae kumaliza wiki mpaka mwezi unauguza kitumbua chako. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kama utakuwa unafanya mapenzi halafu mwanaume akaingiza muhogo wake au ubao wake katika kuma yako halafu akafanya mambo haya matano, jiandae kuuguza kuma yako ndani ya wiki mpaka mwezi, kwa sababu ya kwamba utaumia na pia utachubuka. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo mwanaume kama atavifanya wakati mnapokuwa unafanya mapenzi, jiandae kabisa kwamba lazima kitumbua chako kiumwe na ukitibie ndani ya wiki moja mpaka mwezi. Jambo la kwanza, muhogo upo ndani ya kitumbua, mwanaume akawa anapapasa kisimi kama anapiga gitaa. Jiandae kujiuguza kitumbua chako, kwa sababu mwanaume anapokuwa anapapasa kisimi kwa nguvu ni kwamba kile kisimi kitakuwa kinapata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo, baada ya kufanya mapenzi utakuwa unapata maumivu. Kwa hiyo andaa kujitibu au kujitibia ndani ya wiki mpaka mwezi mmoja. Na pia jambo la pili, muhogo upo ndani ya kitumbua, ila mwanaume analazimisha uingie wote, yani hata korodani ziingie. Jiandae kujiuguza kitumbua chako vyovyote vile. Kama utakuwa unafanya mapenzi halafu mwanaume akaingiza muhogo lakini akawa anahitaji kuingiza wote, yani anatumia nguvu kuingiza wote, fahamu kabisa kwamba unatakiwa kufahamu kwamba lazima uweze kujiuguza kitumbua chako, kwa sababu mwanaume atakuwa na force msuguano, hali ambayo itapelekea kupata michubuko. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo wanapelekea wanawake wengi baada ya kumaliza kufanya mapenzi wanakuwa wanauguza kitumbua vyao au kitumbua chao. Na pia sababu, jambo la pili, kuparamiwa na mwanaume bila kuandaliwa. Kama mwanaume atakuwa na muhogo mkubwa kuliko kitumbua chako, fahamu mapema lazima utauguza kitumbua chako. Endapo kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanaume alafu mwanaume na mume mkubwa alafu akakuparamia, fahamu kabisa lazima vyovyote vile uweze kuuguza kitumbua chako, iwe wiki au mwezi. Hii ni kwa sababu utapata michubuko, hali ambayo itapelekea baada ya kumaliza kufanya mapenzi utakuwa unaumia zaidi. Kwa hiyo lazima utaweza kujiuguza. Na pia jambo lingine, mwanaume kuendelea kupump kwa nguvu ili hali unachubuka kwenye kitumbua, jiandae kujiuguza. Kama utakuwa unafanya mapenzi halafu unaugua, yani umepata michubuko lakini bado mwanaume anaendelea kupump, fahamu kabisa kwamba jiandae kuweza kujiuguza kitumbua chako iwe wiki mpaka mwezi. Na pia jambo lingine, mwanaume kuweka staili ambazo wewe jinsi ulivyo hauziwezi, na kisha akawa na pampo bila kujali maumivu unayopata, jiandae kupata au kujiuguza kitumbua chako. Endapo kama utakuwa unafanya mapenzi halafu mwanaume akakuweka staili ambazo wewe huziwezi na akaendelea kupampu bila kujali kwamba unaumia, fahamu kabisa kwamba wewe kitumbua chako kitaumwa iwe wiki mpaka mwezi. Kwa hiyo utakihudumia kuweza kujitibu. Asilimia kadhaa ya wanawake huwa wanapata makaraha ya aina hii wanapomaliza kufanya mapenzi, hali ambayo huwapelekea lazima wauguze vitumbua vyao, ijapokuwa chanzo kikubwa ni mwanaume kufanya mambo haya matano ambayo nimeyataja. Hivyo kama wewe ni mwanaume, epuka kufanya haya mambo ili wanawake wasio wanauguza vitumbua vyao baada ya kumaliza kufanya mapenzi. Jifunze, pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Masuala na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Tumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi, kwa sababu lengo kubwa ni wewe kuweza kujifunza zaidi mambo mbalimbali ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp ama unanicheki kwa namba hiyo ili uweze kupata kitabu au ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ili uwe kungwi.